Anayestahili, sio? Ndio nasema kuwakosesha wengine haki wanaofanyaje, wanaostahili. Mimi nimesoma, nina uwezo, nina nguvu, nina kila kitu, tunapambana na kazi, lakini wewe umetanguliza rushwa ya ngono, mimi sina. Na ndio hiyo tunasema mwanamke amekuwa jasiri, amejitambua, amejielewa, amesema sitoi, sio? Sasa kama utoi sawa, lakini mwenzako amefanyaje? Ametoa. Alivyotoa yeye amepata, wewe umefanyaje? Umekosa. Lakini wewe yani haki yako ile unaostahili umefanyaje? Umenyimwa. Ndio maana tunafanya hili jambo lisiwe jambo la mtu binafsi sasa, liwe ajenda ya watu wote, ajenda ya wadau wote na ajenda ya taifa. Ili mwisho wa siku tuangalie kama mwanamke anastahili haki yake apewe, aajiliwe. Sawa? Kama unastahili kufaulu mtihani, ufaulu. Kama unastahili kupata ajira, uajiliwe. Kama unastahili kupata elimu, upate elimu. Kama yani chochote kile ambacho unastahili upewe. Na hiyo mwisho wa siku kila mmoja atakuwa anapata kila anachostahili na sio kupita njia ambazo hazileti tija na zinakudhalilisha, na mwisho wa siku unaleta matatizo makubwa, magonjwa, maradhi, udhalilishaji, unawanyima wengine fursa, nguvu kazi ya taifa. Mwisho wa siku unaweza kukuta tunazungumza hiki kitu, lakini kuna wanawake rukuki sana wamepata nafasi za juu kupitia rushwa ya ngono. Uongo kweli? Wapo wengi, na uwezo wao ni nini? Ni mdogo, na wenye uwezo wako chini, wanalima mchicha kama hivyo, umeamua kujiongeza, wako wanalima mchicha, lakini wewe uliyekalia kiti chenye kutoa maamuzi mengi yenye kuathiri Watanzania wengi huko pale kwa rushwa ya ngono. Ila yule ambaye ana uwezo na angeweza kufanya maamuzi yenye tija na kutusaidia wananchi analima mchicha. Halo, mnanielewa hili jambo? Ndio maana nasema lazima mwisho wa siku sote tulijadili. Kama ni mwanafunzi ulijadili, kama ni mwandishi wa habari ulijadili, kama ni polisi ulijadili, kama ni mwalimu ulijadili.